Wakazi wa mitaa ya Ndwene na Itumbi kata ya Nghong'onha jijini Dodoma wameiomba Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuhakikisha kuwa wanamaliza changamoto ya miaka 4 kutoka kwenye mashamba hadi hatua ya kuwa makazi. Wakizungumza na TAARIFA.com kwa nyakati tofauti, wakazi hao wamesema kuwa wanajiomba wizara husika kuhakikisha kuwa wanamaliza changamoto hii ya upimaji shirikishi ili watoke kwenye mfumo wa mashamba na kuwa katika eneo la makazi.
Sasa cha kushangaza, wamekuja kwenye upimaji urasimishaji, wamepima shirikishi mote, sehemu za nyumba hakuna makazi. Kila mtu anayepewa fomu yake, surveyor fomu, wamemwandikia shamba. Kwa hilo tunakuomba Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa Jerry William Silaa, utusikilize sisi kero yetu, sisi wakazi wa eneo la Nghong'onha, mtaa wa Nghong'onha, eneo la Itumbi na Ndwenwe. Tunaomba kama wewe waziri utusikie ulipo.
Sio tunakataa kwamba eneo letu lisipimwe, tunahitaji kupimiwa, lakini hatuhitaji kupimiwa kwa dhuluma au hatuhitaji kupimiwa kwa kuhujumiwa, kwa sababu imefika hatua kwamba tunapoendelea kuomba msaada kwenye ofisi nyingine ambazo kwamba ziko chini yako, tunaona tunaendelea kupigwa siasa, na tofauti na siasa tunashutumiwa wananchi ambao kwamba tulilitoa eneo letu walipime. Kwa hiyo kuna ubadhilifu mwingi ambao umeonekana kwenye maeneo yetu na tumebaini kwamba kuna ramani zimegushiwa ambazo kwamba zilikuwa hazipo kwenye wakati wa uhakiki, lakini zinaonekana nyumba zipo, na zile nyumba ambazo zilikuwa zipo nazo zinaonekana hazipo kwenye ramani. Kwa hiyo kuna ushahidi ambao tunaotosha mpaka sasa kuonekana kwamba kwenye upimaji huu hatuliziki nao, si upimaji halali ambao kwamba tulikuwa na makubaliano nao toka awali.
Lakini baada ya hapo, mheshimiwa, tunakubali kuwa sisi ni wadhaifu, udhaifu wetu, lakini maeneo yetu tunayajua na tuliyatunza mpaka sasa, ila wenzetu waliosoma ndo wanajua kula. Sasa kula kwao sisi hatukubaliana nao kwa sababu kwenye makubaliano hayakuwepo. Ndio maana hata sasa tunalalamika, tunakuomba mheshimiwa uje utuone, uje uone maeneo yetu, uje uone na tunapolalamikia.
Lakini kanisa ambalo ninaabudu mimi Nazareti, tayari kuna beacon ipo mlangoni pale. Yaani ukitoka tu hivi bado una upako, unakutana na beacon pale. Ina maana tayari hapo tulivyouliza tuliambiwa kwamba kuna barabara. Sasa fikiria kama kuna barabara inaanzia mlangoni mnapotokea ibadani, mtakuwa mnavukaje kwenda majumbani? Na hilo ni kanisa. Na kuna nyumba ya mama Masa Trusi ambayo ilikuwepo wakati wa upimaji, lakini nyumba ile ilivyobomoka amekuja kupanda beacon ndani. Sasa hivi ninavyoongea, hata nikipeleka au mheshimiwa waziri ungekuwepo au ukija, tutakupeleka kwenye hiyo nyumba, tutakupeleka kwenye hilo kanisa uone hivi vitu, na wala sio tupo hapa kuchafua mtu.
TAARIFA.com ilifunga safari mpaka kwa diwani wa kata ya Nghong'onha Mheshimiwa Loti Holiday Loti kutaka kupata ukweli wa swala hilo la upimaji. Je, ana majibu gani kuhusiana na hilo?
Mikakati tulionayo kwa sasa, kwa sababu ndani ya mtaa huu wa Nghong'onha kuna vipande ambavyo bado havijafanyiwa urasimishaji. Kwa hiyo kwenye makazi haya yote unayoyaona tumeshakubaliana na mkurugenzi kututumia kampuni au timu ya wataalam ili waweze kurasimisha eneo hili ambalo limejengwa kiholela. Kwa hiyo kama nikiwa kama kiongozi wa eneo hili la kata hii ndani ya mtaa huu wa Nghong'onha, ni matarajio yangu sasa wananchi wako tayari kwa ajili ya urasimishaji huo. Nitoe na nimwombe mkurugenzi sasa harakishe hiyo timu ili iweze kuwarasimisha wananchi hawa, basi na wao wakae katika mpango ambao unafanana fanana kidogo na maeneo mengine, ukizingatia eneo hili liko karibu zaidi na taasisi hizi kubwa nilizozisema za Benjamin Mkapa pamoja na Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo ni swala ambalo halipendezi kuona kwamba makazi yako kiholela ndani ya mita kama 500 tu tunaishi kiholela. Kwa hiyo nitie shime na kumwomba mkurugenzi sasa ni wakati maalum wa kuja kuwarasimishia wananchi hawa ili waweze kuishi na wao wafanane fanane kidogo na jiji la Dodoma.
Hii ni TAARIFA.com, jina langu naitwa Nazairi Mkude.